Zile za umbea tena tumerudi, here we back again. Anyway, yule ambaye alikuwa ajui na sasa anahitajika kujua na anajua kile ambacho alikuwa kijui. So sisi Alobo Vibes TV tuko hapo kuhabarisha na mimi ni Mr 911. Karibu sana kwenye hizi 2 3 4 5 6 7 8 9 10, lakini leo story namba 1 ni ambayo sasa hivi ina trendi hapo mtandao wa Instagram. Picha inayo slide mahali hapo, by the way, ni kiulizo kuhusiana na mshikaji ambaye anaitwa Kaka Jambazi, aidha mmiliki halali wa Kaka Jambazi TV. Je, ni kweli ameoa? So mimi kama mbea nathibitisha kusema kwamba ameoa. Ni utani bana. Kupitia moja exclusive aliweza kuifanya ya voice note na Utaipenda TV. By the way, ameweza kukanusha madai hayo na ni kwamba inasadikika ni utani ambao ulifanyika katika kuposti, lakini cha kushangaza ni kwamba TV nyingi zimesupport kwamba mshikaji ameweza kuoa. So tunachojiuliza ni kwamba je, ni wakati sahihi wa yeye kuingia kwenye ndoa? Namzungumzia mzee mzima ambaye ni mmiliki halali wa TV kubwa sana Kaka Jambazi TV, lakini pia ni creator ama mbunifu wa maudhui maarufu hapo nyumbani kwetu Marekani. By the way, Marekani kama nyumbani kwetu, so something like that. So tutamtafuta Kaka Jambazi aweze kutueleza kinaga ubaga nini kinaendelea hapa kati na ilikuwaje kuhusiana na hiyo picha, maana sio kwa kushikana kule, that why imeshikiliwa bango nene na kusema kwamba mshikaji ameoa. So Kaka Jambazi ana lipi la kusema? Wacha nikuachie kipande hiki alichoweza kufanya exclusive na Utaipenda TV by the way kupitia Instagram. So macho kwenu, bye bye.
Yo yo yo, Juma, vipi kaka?
Fresh, inakuaje mwanangu?
Mzuka mzuka mzuka, mambo unasemaje mzee?
Mambo ni fresh kabisa mwanangu. Kwanza hongera sana kwa kuchukua jiko, naona umeamua kabisa.
Aje, mimi ni sijaoa mzee.
Sasa hii picha inaendelea huku kutrendi, Utatuambia nini?
Ah, ndugu yangu ni picha tu, ni watu tu wameamua kutrendisha kitu basi, lakini sio kwamba nimeoa. Siwezi kuwa sasa hivi mzee, bado sana, bado bado.
Bado hujaoa,
Siwezi kuwa sio tu bado sijaoa, siwezi kuwa sasa hivi.
bado muda.
Ya muda bado sana mzee. Yaani watu mbona umetrend sasa hivi?
Sasa hii picha ambayo ina trendi, Ilikuwa kwaje mpaka ikafikia hatua ikatrendishwa kuwa Kaka Jambazi amechukua jiko?
Kiamu, hiyo picha nilishikaga kwenye nani, kwenye sherehe ya Christina, nilikuwa niko host kule MC. So tulikuwa tunashikwa picha na watu wengi, afu nikashikwa na picha na Lisa vile vile na watu wengi, sio Lisa tu peke yake. Tulishikwa picha na watu wengi sana, lakini ya Lisa ilikuja tu kutrend kwa sababu mimi niliposti, mimi na Lisa tuliposti tu nani ya nilikuwa na mchokonoa kwenye Instagram, so nikafikiri, nikaona tulikuwa mimi nilikuwa na joke, tulikuwa tunatania mimi na yeye tu, lakini sio kwamba vya ndoa wala nini. But nikashangaa watu wame screenshot hapo, umeweza kuposti ndoa njema, mara ma TikTok, mara wapi. Mimi nilipuuzia, nikaona kwa sababu sio vitu vya ukweli, kwa nikabidi nipuuzie, na mpaka sasa hivi sijatia neno lolote, siwezi kuongea kitu chochote kwa sababu sio vitu vya ukweli. Ikitokea ukweli, mimi nikioa, mimi mwenyewe ndo nitaposti.
Bwana, mimi nikafikiri kuwa umechukua kweli, kumbe ni vile tu watu wanaamua kutrendisha.
Hapana, siwezi kuwa sasa hivi mzee, bado sana, bado sana, bado sana, bado sana.
Na hiyo picha ilipigwa na nani?
Ni kijana fulani hivi ambaye tulikuwa watu wengi nje, ilikuwa bado sherehe haijaanza. Hapo ni bado sherehe haijaanza ya Christina.
Ndio.
Tulikuwa tupo tu nje, watu wanashuka picha, watu wanakuja, tulishukua picha na watu wengi, nilishukua picha na watu wengi sana.
Na unajisikiaje kuona picha yako ambayo umeshikwa na Lisa ina trend hivyo kuwa mmeoana?
Nasema Yani mzee, yani kusema kweli sipendi. Kusema kweli sipendi kwa sababu yani Lisa, kwa Lisa hapana mzee.
Na tuseme aliyelianzisha hili ni nani? Yaani aliyelianzisha kwa Kaka Jambazi kachukua jiko.
Mzee ilianza, yani hiyo ilianza TikTok. Kama ni nani ambaye ni kuna account ambayo inaitwa sijui nini news, inaitwa kama news in something.
Ilianza TikTok.
Ndio ilianza kupost ndo sijui ndoa njema. Baada ya hapo na Doboy akaposti. Alipopostia na Doboy akaja Nelly. Ndoa swa ikaenda. Yaani ma TV mengine yameweza kupost sasa hivi.
Na ili limekuletea tatizo lolote?
Yaani nacheka sana.
Yeah, linanichania mikeka mzee.
Na vipi kuhusiana kwenye kazi zako za utangazaji, za UMC, imekuongezea dosari yoyote au kawaida tu
Hapana, haliwezi kuniharibia kitu chochote kusema kwenye swala la kazi la MC na utangazaji haliwezi kuniathiri kitu chochote kwa sababu havihusiani na mambo yangu ya kazi ya TV, labda kwenye masuala mengine, lakini kwenye hili swala hapana.
kwenye mahusiano?
Huku inaweza kuleta shida huko mzee, huku inaweza kuleta shida sana.
Hajaleta shida, lakini inaweza kuleta shida.
Yeah, inaweza kuleta shida, haijaleta shida.
Umesema kuwa kumuoa Lisa mzee hapa. Kwa nini unaweza kumuoa Lisa? Si mwanamke lakini mrembo, pisi, Anavutia.
Lisa, yeah, of course Lisa ni pisi, ni nini mrembo, lakini hapana, ni mkubwa kwangu. Sasa siwezi kuwa mkubwa kwangu mzee.
Hautaki kuishi na mshangazi.
Haiwezekani mzee wangu, yaani hata kuja, yaani kuoa mtu ambaye ananizidi miaka, yaani hata kama duniani tumebaki mimi na yeye mwenyewe, tutabaki kwa kaka na dada tu, that's it.
Okay, alafu unaona kuna caption mpya ambayo ina trend inasema kuwa kaka Jambazi afilisi mtaji wa mke wake ndani ya siku 4 tu. Wewe umefilisi mtaji wa Lisa.
Hilo ndio kwanza, kumfilisi na Lisa mke wangu.
Umefilisi mke wake.
Ila hilo neno mke. Yaani watu na vile walichukua, ya Mungu, watu waheshimu swala la mke. Yaani mke, ndoa sio kwa hapa mzee wangu.
Ndio.
Hilo swala la kumfilisi Lisa. Lisa kwanza ana biashara gani?
Anapika sijui hoteli, waga anapika chakula.
Hasa mimi niende kumfilisi mambo ya hoteli kwanza, sio mpenzi wangu. First of all, sio mpenzi wangu.
Lakini tuseme kweli nyie na Lisa huwa mnazungumza na mna ukaribu huo, huwa mnapiga story.
Ya, mimi na Lisa tunapiga story, tunakutana tu, mimi anauza duka la kaka yake hapa hapa kwetu.